Ya jana
Ya kula na nini manga.
siku ile nilikosa, nikaenda CKP nikakutana naye. Sasa akaniambia niandike andiko. Kwa nipo kwenye ah ah.
Kwa amekubali.
Zima. Karibuni Mtwara kwa wale watu ambao wanatoka huko FA huko wilayani, karibuni Mtwara, ingawa kuna wawakilishi wachache ambao tumefika. Tukio letu ambalo limetukutanisha hapa ni swala zima la kugawa mipira hii ambayo yenye dhamira nzuri kutoka TFF. Kwa hiyo tutakuja kusikiliza kile ambacho tutakuja kuambiwa na mjumbe wa kamati ya utendaji wa Shirikisho la Soka Tanzania, ndugu yetu Dastan Mkundi ambaye tuko naye hapa leo, ambaye atakuja kufanya hili zoezi. Lakini kubwa zaidi, mimi ni mshereheshaji tu wa shughuli hii ya leo. Kwa hiyo nimkaribishe mwenyekiti wa chama cha mpira ambaye ni mwenyeji wetu hapa Mtwara mjini aweze kutufungulia shughuli yetu ya leo. Karibu mjumbe Kibera.
Asante sana. Michezo. Kwa niaba ya Mtwarefa kama mwenyekiti wa Mtwara mjini, nachukua nafasi hii ya kufungua sherehe yetu hii tunasherehesha, yani sherehe ni mpira. Kwa hiyo nasema hivi, vijana kwa sasa hivi TFF yetu iko juu, mnaona mmeletewa hii mipira na hii mipira imeandikwa no for sale. Kwa hiyo ina sheria yake. Sio mpira upewe na kocha wako afu unaichukua unaenda kumuuzia kijana mwenzako kukamata miaka 15. Kwa hiyo na wenzenu mtakapopata hii mipira ile itakuwa na utaratibu. Nadhani viongozi mpo. Hii mipira itakuwa na utaratibu wake itakapogawiwa hapa na viongozi na mjumbe wa kamati yetu ya utendaji, kutatolewa fursa fulani za kupata hii mipira na tunatakiwa sisi tukaitumie vizuri kabisa. Kwa hiyo kama sisi Mudifa tutakuwa na utaratibu wetu ambapo bado tutakapogaiwa tutakuwa na utaratibu wake. Na kila kiongozi atakayechukua mpira wa wilayani Mtwara, Masasi, wapi atakuwa na utaratibu wake. Kwa hiyo nawaombeni sana mtakapopata mipira hii tukaifanyie kazi ipasavyo. La pili, ningewaomba viongozi tusiogopane, tuambizane ukweli kabisa ulivyo. Tutakapoanza kugawiana hii mipira tuitilie maanani kabisa, tusipuuze hii kitu. Kwa hiyo naombeni viongozi wote, viongozi wenzangu, tutakapopata hii mipira sio kwamba ukaifanyia shughuli nyingine, ikafanya shughuli za inavyopaswa. Tuwe wa kweli, kwa sababu sisi Tanzania mpira na bado tuko chini kabisa. Kila siku sisi tunalia mpira. Unamkuta mtoto anavaa Manchester baada ya kuvaa shati la Mlima, fulana ya Mlima anavaa la Runda. Kwa sisi tunatakiwa tufike mahali sasa, ndio mwanzo huu, tunatakiwa tufike mahali sasa tuache siasa, tuje kwenye mpira. Tukiacha siasa tutakuwa na maendeleo ya mpira, lakini kama tutageni bado siasa na mpira hatuwezi kwenda. Kwa hiyo nyinyi watoto ni taifa la kesho, mtakiwa na nyinyi mkemee sana. Mmenielewa?
Ndio.
Ndio maana nimekuja kwa niaba ya vijana wenzenu kwamba sisi tumefika umoja leo, tumepigwa na picha, tutatoka kwenye TV. Muongee mtakapoulizwa na waandishi wa habari, usiogope kuzungumza utakapoulizwa swali lolote lile. Naomba uongee kwa makini kama mwanamichezo. Mmenielewa?
Ndio.
Usimwogope kiongozi wako, sio atakukemea. Hapana, ongea ulilokuwa nalo moyoni. Mmenielewa?
Ndio.
Baada ya kusema hayo, viongozi wenzangu, naomba sasa kikao tukifungue kiendelee, kwa sababu kuna taratibu nyingine tena zote kwa nani. Asante kwa
Naam, asante sana mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Mtwara, wa wilaya ya Mtwara mjini ambaye ni mwenyeji wetu ambaye tuko hapa leo. Pengine naye mawili mazuri hapo baadaye. Jamani, makofi kwake tafadhali. Baada ya maneno mazuri ya ufunguzi na maneno matamu ambayo tumepata kwa mwenyekiti wetu Kibela, sasa namkaribisha katibu wa chama cha mpira mkoa wa Mtwara, bosi wangu Kizito Mbano aweze kutambulisha viongozi ambao walioko hapa mbele. Karibu.
Michezo. Michezo. Asante. Labda mimi kwa mujibu wa ratiba niliyopewa hapa, zoezi langu ni kutambulisha wageni ambao tunao hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hafla hii leo tumealika klabu ya Amani Soka ya hapa manispaa kama kwa niaba ya klabu zingine zote za watoto katika mkoa wetu wa Mtwara. Lakini pia tuna viongozi wa FA za wilayani. Tunaye makatibu na wenyeviti tulioalika wa Zote za mkoa wa Mtwara. Nafikiri za raha ya utambulisho kwa tofauti kwa wachache, basi kila mmoja angesema mwenyewe akajitambulisha. Lakini pia tumealika pia chama cha makocha cha mkoa, katibu wake na waongozi wake. Kwa hiyo ningefikiri kila mmoja angeanza mwenyewe kujitambulisha, au lao ningemtaja akasema watu wamuone. Tunaye katibu wa chama cha makocha mkoa wa Mtwara, Bwana Mangolo Simon. Lakini pia tunaye mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Tandahimba ambaye amefika hapa, Mr. Mnyarapata.
Michezo.
Tunaye katibu msaidizi wa chama cha mpira manispaa ya Mtwara Mikindani, Bwana Zona.
Michezo.
Haya, vile tunaye yupo katibu msaidizi wangu ambaye ndio MC wa Bwana Baraka, nafikiri kila mtu anamfahamu. Tunaye mwakilishi wa vilabu wa mkoa wa Mtwara, Bwana Yaya Jamali.
Michezo.
Hapa viongozi wa vilabu, huyu ndio mtu wetu wa kumtumia. Kama kuna shida zote za mpira kwenye klabu chetu, basi wa kwanza kumuona ni Bwana Yaya Jamali. Huyu ndio kiongozi wa vyama timu zote za mkoani. Pisheni kwake yeye atalitetea. Huyu analitetea kuanzia mkoani mpaka taifani. Atakuwa anasemea vizuri. Tunaye mwenyekiti wa manispaa ambaye hapa leo anamwakilisha mwenyekiti wa mkoa, Bwana Kidea, ambaye ametufungulia hii hapa. Mimi mwenyewe naitwa Mr. Mbano, ni katibu. Lakini mgeni rasmi leo ni mjumbe wa kamati ya tendaji katika zoni yetu ya Mtwara na Lindi. Nafikiri wote ni watambulisho. Endelea na ratiba.
Michezo, makofi kwake tafadhali. Huyo ni mtendaji mkuu wa chama cha mpira mkoa wa Mtwara Bwana Kizito Mbano ambaye alikuwa anatoa utambulisho huo. Na baada ya hapo nimkaribishe mwenyekiti aweze kumkaribisha mgeni rasmi ili aweze kutupa neno na ujumbe. Baada ya hapo basi agawe mipira hii ambayo iko hapa kama sample. Tunayo mipira 100 ambayo tutaigawa.
Asante ndugu katibu msaidizi, katibu, mwakilishi wa vilabu, viongozi wenzangu. Ndugu mgeni rasmi, sitakuwa na mengi ya kuongea, ningekuomba uendelee na utaratibu uliokuwepo. Naomba sana kwa heshima na taazima tumtangulize Mwenyezi Mungu ili tuweze kuwezesha hili jambo. Karibu sana hapo pale na safari, karibu sana.
Mtwara oye! Mtwara oye! Mpira oye! Michezo. Mheshimiwa Kaimu Mwenyekiti wa Chama cha Mpira mkoa wa Mtwara, Mheshimiwa Katibu, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya utendaji wa Chama cha Mpira mkoa wa Mtwara, Mtwarefa, waheshimiwa viongozi wa vyama, wanachama wa Chama cha Mpira wa Miguu mkoa wa Mtwara, Mtwarefa, waheshimiwa wachezaji, watoto wadogo, wageni wengine, asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Dastan Mkundi, mjumbe wa kamati ya utendaji kutoka kanda namba 9 Lindi na Mtwara. Tumekutana hapa leo hii kwa ajili ya kazi moja tu, ni kuofficiate mpango mkakati wa chama cha mpira wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wa kuzindua rasmi mpango wa maandalizi wa mashindano ya vijana ya Afrika ya 2017 pamoja na ile ya 2019. Na nipo hapa kufanya zoezi hili kumwakilisha Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania ambaye siku ya tarehe 23 wakati wa shindano lile la Community Shield alitupa sisi mipira na kwa niaba yake akatutuma tuje katika hii mikoa kuja kuigawa mipira hii kwa ajili ya maandalizi hayo. Sasa leo hii tunazindua maandalizi hayo rasmi katika mkoa huu wa Mtwara ili vijana wetu ambao wako chini ya miaka 15 waweze kuitumia Na ikiwezekana watakapofika 2019 waweze kuchaguliwa na kuwa katika timu yetu ya Serengeti Boys ambayo watakuwa chini ya miaka 17, na wale walioko chini ya miaka 13 waendelee kupata mafunzo haya kwa ajili ya timu yetu ambayo mwaka 2021 itakuwa ndio Serengeti Boys. Wale walioko chini ya miaka 13 tunawategemea mwaka 2021 watakuwa ndio Serengeti Boys yetu, na wale walioko chini ya miaka 15 tunategemea mwaka 2017 ndio itakuwa Serengeti Boys yetu. Na kwa jambo la 2019 ni la kipekee sana kwa sababu sisi Tanzania tayari tumeshapata ushiriki wa kushiriki katika mashindano ya Afrika. Na kama ni mnafuatilia vyombo vya habari, katika siku za hivi karibuni serikali imesema haitakubali kuipoteza nafasi hiyo kwa kumtumia waziri mwenye dhamana na michezo. Ametamka wazi kwamba watafanya kile linalowezekana ili Tanzania iwe mwenyeji kama ambavyo walivyopangwa ya mashindano ya 2019. Kufanya kama ilivyofanyika Kenya, nafikiri serikali haiko tayari kukubali kupewa dhamana kuandaa na baadaye kunyang'anywa. Kwa hiyo sisi sasa hivi tuna uhakika wa asilimia kubwa baada ya kupata garantia ya serikali kwamba mashindano ya 2019 sisi tutahost. Kwa hiyo wale ambao watakaofaidika na mpango huu na kuchaguliwa katika timu ya 2017 Serengeti Boys, tuna uhakika watacheza mashindano ya Afrika na ni jukwaa pekee la kuweza kuwatangaza wao ulimwenguni kote, kwa sababu mashindano yale yanaonekana ulimwenguni kote. Sasa bila kupoteza muda nafikiri kwanza niwashukuru uwepo wa chama cha makocha kwa sababu ni watu muhimu sana katika zoezi hili. Mpira saizi umebadilika, mpira sio ule kama ulivyokuwa zamani walivyokuwa wanacheza kina Chuma. Nyinyi wenyewe mnajua sasa hivi kwamba Messi amekaa Barcelona akiwa tangu na miaka mingapi? 12, tangu miaka 12 yuko pale. Mpira saizi sio kipaji tu peke yake, nahitaji upate mafunzo rasmi. Mafunzo rasmi yanapatikana kutoka kwa hao walimu wetu. Kwa hiyo swala la ufundi, swala la walimu ni swala muhimu sana, na mimi nimefurahi sana kwa Mtwarefa kuhakikisha kwamba katika hafla hii walimu wapo. Sisi ndio tunaowategemea. Wawapeni nyinyi zile principles za mpira mkiwa katika umri huu, ili baadaye muweze kuwa wachezaji wazuri. Hatutegemei tena sasa hivi katika miaka hii kwamba tutakuwa na mchezaji ambaye hajapita katika mfumo rasmi wa mpira. Enzi ya kuwa nao kaka zetu, baba zetu akina Chuma, sasa hivi zimeshapitwa. Mchezaji mzuri lazima apite kwenye mfumo rasmi wa mpira, lazima aanze kufundishwa 3R mnaita receiving, retaining na releasing tangu akiwa mdogo. Tangu akiwa mdogo, ili uwe mchezaji mzuri lazima uanze kupita kwenye misingi hiyo. Principles zote za mpira uweze kupewa tangu ukiwa mdogo. Mpira tu kusema kwamba ni vipaji ni vipaji, sasa hivi hauna nafasi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutangaza rasmi zoezi hili kuelekea fainali za kombe la dunia 2019 ambaye Tanzania utakuwa mwenyeji, na zoezi hili kwa mkoa wa Mtwara kuelekea fainali za AFCON Under 17 za 2021 nalifungua rasmi. Kwa hiyo naomba sasa hivi nalifungua rasmi. Kwa hiyo naomba wanaohusika waje mbele niwape mipira kuashiria ufunguzi wa zoezi hili hapa mkoani Mtwara. Asanteni sana.
Mashindani wao tutawapa mipira 25. Kabla hujagawa, labda mheshimiwa mgeni rasmi, fahamu kwamba mgao huu wa mipira tumeangalia sana idadi ya vilabu vyetu au vya kabla hatujagawa, ningependa kufahamu ndugu mgeni rasmi kwamba ugawaji wetu unaangalia sana idadi ya vilabu vya watoto hizi academy katika halmashauri au katika FA zetu. Kwa mujibu wa takwimu za hapa mjini, basi FA ya Mtwara Manispaa itapata mipira 25, FA ya wilaya ya Masasi itapata mipira 20, alafu FA ya Newala, Tandahimba, Mtwara Vijijini na Nanyumbu kila mmoja apata mpira 10. Alafu chama cha mpira mkoa wa Mtwara kama mama atabaki na mpira 15 kwa ajili ya timu zetu za mkoa zitapokuwa ziko katika kambi zetu. Lakini vile vile kuna Klabu ambayo itakuwa klabu ya mkoa, kwa maana kwamba wale watakaotolewa katika mashindano yetu watakao wanapata mazoezi kila wiki hapa. Kwa hiyo wale ndio wataitumia mipira katika mazoezi ya kila weekend. Hiyo ndio program ambayo tumejipangia kwamba baada ya mashindano ya vijana tutapata timu ya mkoa ambayo itakuwa tunaitrain kila weekend, wanapata mafunzo ya kila weekend ile pamoja na pamoja. Lakini ndani ya weekly day watakuwa katika timu zao za kawaida. Wale watapatikana kutoka wilayani nao watakuwa wanajiorganize sehemu moja kupata mafunzo, lakini mwisho wa siku tutakuwa tunawatrain baada kwa mwezi mara moja kwa ajili ya kuwatrain ya pamoja kama timu ya mkoa. Hiyo ndio ilikuwa ndio target ya Mtwarefa katika hili. Baada ya kusema hivyo basi niwakaribishe Mtwara Manispaa kwa ajili ya kupokea mpira ya 25.
Kiandika kama sample.
Saa mmoja tu, alafu nyingine utakuja kuichukua. Utajaza upepo yote.
Jamaa kuna safi. Tayari sasa.
Wakilishi kutoka Tandahimba, tumepata bahati mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya wa Tandahimba mwenyewe amekuja kwa mkurugenzi wetu.
Tayari.
Mwakilishi kutoka Mtwara vijijini, katibu wa makocha amekuja Mwalimu Salum Mkundi kwenye FA ya Mtwara vijijini naye.
Wewe ndio mwakilishi Newala Tandahimba unatakiwa kupokea nini?
Chairman.
Mimi nitapokea kwa niaba ya Newala Tandahimba.
Na nyumbu na
Jua hii haipendezi sana hii.
Piga piga muno.
Kidogo.
Haya. Aloandaliwa kwa ajili ya Masasi, karibu.
Kutoka Masasi.
Na yule mwakilishi wa Newala.
Yupo.
Nafikiri kwa halmashauri hizo zitakuwa zote zimekamilika. Baraka.
Jamani, mara baada ya mgeni wetu rasmi kuweza kuzungumza maneno machache na kugawa mipira hii, sasa nimkaribishe mwakilishi wa vilabu azungumze chochote na kuweza kutufungia zoezi letu la leo. Karibu.
Michezo, nashukuru sana meza, lakini pia shukrani zangu za dhati ziende kwa mjumbe wa kanda ya 9 Bwana Dastan Mkundi kwa kuhitimisha hili zoezi vizuri. Vijana mengi amezungumza kiongozi, kikubwa na makocha wanaelewa na wamesikia. Kikubwa sisi ni kwenda kufanyia kazi. Hii mipira imeandikwa not for sale, haiuzwi. TFF ameleta mipira kwetu kwa lengo maalumu la kukuza vipaji kwenu. Sasa kazi imebaki kwenu nyie vijana. Kadiri mtakapokuwa mnahamasika kwenye jambo hili, TFF nao watahamasika zaidi kuweza kuongeza mipira mingine mwaka hadi mwaka. Kwa hivyo mimi binafsi nashukuru sana kiongozi kwa kuitika na kuja kukabidhi mipira kwa vijana. Nasema asante sana.